Askofu, karibu sana hapa usharika wa Mushabago, tumeuona upendo wako, umoja pia mshikamano kwa watendakazi mbalimbali. Usharika wetu unaendelea mbele. Baba Askofu, karibu sana hapa usharika wa Mushabago, tumeuona upendo wako, umoja pia mshikamano kwa watendakazi mbalimbali. Usharika wetu unaendelea mbele. Karibu, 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 karibu.
Tumekuwa tukipanga kufika hapa kuwaona kwa mara nyingine, maana nimewahi kufika lakini hayawi yamewezekana. Leo tuko pamoja kwa jina la Yesu. Jambo la pili ni kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mipango mlio nayo mizuri ya kupanua kanisa hili ili liwe la kisasa, na mko kwenye eneo zuri mlimani ambapo mnaonekana, na kwa hiyo mtakuwa nuru kwa watu wote. Kama ilivyo Wafilipi 4 mstari wa 4, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane, maana Bwana yu. Mara kushemererwa kintu kirungi tubaire twina MC na ruga Karagwe tukaba twina bo butainamo akagambo mu Kinyambo ati osemererwa no butasemererwa na ipepo. Amina. Yashoba yagira ati norora boina madeni semererwa n'abataina madeni baine na kuzabo. Amina. Lakini kwa hiyo sisi tunachosisitiza tufurahi katika Bwana siku zote, maana tumekombolewa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Tunamshukuru Mungu kwamba leo tumepata kutembelewa na Baba Askofu wa Dayosisi yetu ya Kaskazini Magharibi Abednego Nkamwabo Keshomshahara, tangu alipofika katika usharika wetu mtaa Kagogo saa 2:30 ya leo asubuhi. Na kwa njia hiyo tumefika Mushabago, tumekuwa na ibada ya kufungisha ndoa 4, na baada ya ndoa hizo amezuru mitaa yetu yote alipotoka Kagogo akaja Mushabago, na baadaye tumetoka Mushabago kuelekea Homurunazi ambapo ni kilomita 10 kutoka usharikani. Tukarudi tukaenda mtaa wa Kianshenge, na tulipomaliza Kianshenge tukapiga ruti ya kilomita 30 kufika mtaa mwingine wa Nyarugando, na baadaye tumemalizia mtaa huu wa Bihija. Tunashukuru siku hii ya leo njema, kwa kweli Mungu amekuwa pamoja nasi katika yote. Na hii kwa kweli tunamshukuru Baba Askofu, ameweza kutembelea sharika zake kwa viwango vikubwa, na hii inatutia moyo hata sisi washarika ambao tuko sharikani, waumini wote kwa ujumla, na huduma zinapatikana kwa wepesi, makanisa yanaendelea kujengwa, wachungaji wanaendelea kubarikiwa, na kwa njia hiyo washarika wote wanapata huduma za karibu sana. Kwa hiyo ulipo tupo imetusaidia sana washarika kupata huduma kwa karibu sana. Tunamshukuru Mungu kwamba pale mitaa yote karibu inajenga, nyingine na karabati. Mtaa Kagogo tunajenga kanisa la kukalisha Wakristo 500 mpaka 600, na sasa limefikia hatua ya kuezekwa. Tumekwisha ezeka tayari, na makao makuu ya usharika, nyumba ya usharika inaendelea kukarabatiwa ambayo imeanza mwaka juzi mpaka sasa tunaishi humo na familia ya mchungaji. Na sasa mtaa Nyarugando wao tayari wameanza mchakato wa kuanza kuinua msingi kwa habari ya kupanua kanisa na ukarabati kwa viwango vya kisasa. Lakini pia mtaa Bihija, kanisa tulilokuwemo pia na lenyewe limekuwa ni dogo, kwa hiyo washirika wameamua kujenga kanisa zuri la kisasa ambalo linaonekana hapa nyuma yangu, ambalo tunategemea mwaka kesho Mungu akitujalia liweze kuzinduliwa. Kwa hiyo ni nguvu ya ndani ya washarika wa ndani, lakini nguvu ya nje ya washarika walioko nje, na nguvu pia ya dayosisi kupitia kwa uongozi mzima kupitia kwa Baba Askofu pamoja na jimbo. Tunapenda kuwashukuru sana kwa kadri wanavyotutia moyo.
Kanisa empya Bihija.
Njombeke, ujombeke, tujombeke.